Ndugu wananchi, katika maadhimisho haya kwa mwaka huu kauli mbiu inasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kauli mbiu hii inatutaka jamii kwa ujumla kuwa na kizazi chenye haki na usawa kwa lengo la kujiletea maendeleo, sambamba na kuwa wabunifu wa masuala mbalimbali yaliyotekelezwa katika jamii zetu, pamoja na kutumia teknolojia mbalimbali katika shughuli zinazotekelezwa ili kujiletea maendeleo zaidi, pamoja na kuwawezesha wanawake walioko vijijini kushiriki kikamilifu katika mchakato mzima wa kuifanya Tanzania kuwa na maendeleo. Jamii nyingi, hasa kundi la wanaume, wanaochukulia wanawake ni watu wa kuolewa tu na sio kupelekwa shuleni au kupata nafasi za uongozi. Kuwajengea wanawake uwezo kiuchumi ili waweze kujikimu. Kuwajengea wanawake uwezo ili waweze kushiriki katika masuala ya kisiasa na uongozi katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Kama tunavyoona sasa, Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu, amekuwa rais na ni mwanamke na anaendelea kufanya kazi vizuri sana. Kuwajengea wanawake mazingira mazuri katika nafasi ya elimu na ajira.
Kwa kweli kwa siku hii ya leo nimefurahi sana. Mwanamke inatakiwa ajijue kazi zake ni nini. Ndio maana tumekuja mahali hapa ili kufundishana. Ndio maana wamesema mwanamke anaweza bila kuwezeshwa. Usianze kuomba kwa mwanaume kila kitu, wewe jiwezeshe, na mwanaume ndio maana atatulia ndani.
Tunapowekewa siku kama hii inaleta changamoto kutusogeza mahali. Kwa hiyo sasa tunafikiri kwamba tunachokiangalia zaidi sasa hivi, tunatamani kwamba vijana wetu hebu wawe wabunifu, wasio watu wa kuwanyanyasa wazee, kwa sababu unakuta mtu ananyang'anywa miti,